Unapotaka kuwa mzungumzaji mzuri, kuna kitu kinaitwa TRIO-COMPONENT of a public speaking, yaani mambo matatu ya msingi ambayo ni muhimu sana kuyazingatia. Lakini kabla sijayaeleza kwa undani, ni vizuri sana kujua kwamba kuna swali la muhimu sana unatakiwa kujiuliza. What is the ultimate goal of your speaking? Kwa nini unataka kuzungumza na watu? Hauzungumzi na watu ili uwe maarufu, hauzungumzi na watu ili upate pesa, hauzungumzi na watu pengine ili ujulikane. Dhamira yako ya kuzungumza na watu inatakiwa iwe ni kubadilisha maisha ya watu. Kwa maneno mengine, baada ya wewe kuzungumza na watu, mtu anatakiwa aone maisha yake yawe bora zaidi kuliko kabla hajakusikiliza. Kwa lazima kuwe kuna sababu ya msingi ya kugusa maisha ya watu, na usipokuwa nayo huwezi kuwa mzungumzaji mzuri, kwa sababu kumbuka, maneno ni roho, words are spirits. Ndio maana mtu akikwambia nitakuua au utakufa au utakuwa maskini, wewe unakasirika na unamrudishia hayo maneno, au unasema haitakuwa kama ulivyosema. Kwa nini? Kwa sababu unajua maneno yana nguvu. Sasa na wewe umepewa opportunity ya kugusa maisha ya watu kupitia maneno yako. Kwa uwezo ukachukulia kama hilo ni jambo la kawaida. Kwa lugha rahisi sana, ukisoma kwenye maandiko, Mungu aliumba nchi na mbingu kwa kutumia maneno. Kwa maneno mengine, unapokuwa mzungumzaji unakuwa umepewa delegated authority kufanya kazi ya kiungu katika maisha ya watu. Kwa swali la msingi linakuwa ni kwamba ujumbe wako ni nini? Kwa maneno mengine, kabla sijaamua kuwa mzungumzaji mzuri sana, lazima niwe na kitu kinaitwa burning message, ujumbe ambao unasukuma, unafukuta kwenye moyo wangu, ujumbe ambao ninaamini watu wasipousikia maisha yao yatakuwa mabaya, watu wasipousikia hawezi kufanikiwa, ujumbe ambao unasema siwezi nikalala, siwezi nikapumzika mpaka ujumbe umewafikia watu. Kwa lazima uwe na cause, lazima uwe na burning message, kitu ambacho unaamini it is worth people of hearing it. Kama hautakuwa na ujumbe wa namna hiyo, tafsiri yake ni kwamba utakata tamaa mapema sana, kwa sababu kuna wakati watu watakudhihaki, kuna wakati watu watakusikiliza, kuna wakati watu watakuona unapoteza muda. Sasa hayo yote yakitokea, tafsiri yake ni kwamba hautaweza kufanikiwa katika unachokifanya. Sasa kwenye TRIO-COMPONENT of public speaking, unatakiwa kuelewa kwamba ishu kubwa sio message peke yake. No, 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 no. Ishu kubwa sio kuonekana tu umezungumza. Kuna mambo matatu ya msingi ambayo unatakiwa kuyafahamu, na hapa ndipo kuna kitu kinaitwa rhetorical triangle. Rhetorical triangle ni pembe tatu kama unavyoiona kwenye picha hapo, inayozungumza maeneo matatu ya msingi yanayotakiwa kukamilika ili wewe uwe mzungumzaji mzuri. Eneo la kwanza kwa maneno ya Kigiriki tunaita ethos. Ethos manake speaker, limetoka kwenye neno ethics. Manake mzungumzaji anaweza akafanya ujumbe wake uwe na nguvu au usiwe na nguvu. Anafanyaje? Manake hapa tunaangalia professionalism yake, taaluma yake au utaalamu wake kwenye kusema. Tunaangalia kitu kama credibility yake alionayo kwenye kuzungumza. Tunaangalia kama amefanya research kwa kile kitu anachokizungumza. Tunaangalia pia endorsement, nani amemkubali kwenye uzungumzaji wake. Ndio maana unaweza kukuta mtu anasema anachokiongea ni sahihi, lakini yeye sio mtu sahihi. Kwa maneno mengine, unapozungumza issue sio ujumbe tu unaotoa, lakini mjumbe mwenyewe pia huwa ni sehemu ya kitu ambacho kinazungumzwa, na baadaye tutakuja kuangalia mahusiano ya hivyo vitu vitatu. Lakini ya pili ni tunaita pathos. Pathos maana yake ni neno la Kigiriki ambalo kilichunguza ndani sana, lina maana emotion, hisia. Tafsiri yake ni kwamba tunajaribu kuangalia watu wanaokusikiliza, au maana yake pathos inazungumza juu ya audience. Audience tafsiri yake ni kwamba hawa watu wana mtazamo gani juu ya kile ambacho unazungumza, wanathamini vipi ujumbe wako, wanatarajia nini kutoka kwenye ujumbe wako. Kadiri ambavyo unakuwa na pathos ambayo iko tayari, au audience iko tayari, maana yake inakurahisishia zaidi. Kadiri watu wale wanaoenda kuzungumza nao wanavyokuthamini kwa kiwango kubwa zaidi, maana yake mawasiliano yako na uwasilishaji wako utakuwa ni mzuri na mrahisi zaidi. Na cha tatu tunaita logos. Logos ni neno la Kigiriki ambalo limetokana neno logic, maana yake tunazungumzia message.
Kwa hiyo tumezungumzia ethos ambayo ni ethics, ambayo ni mtu mwenyewe. Tumezungumzia pathos ambazo ni hisia zinazoambatana na watu wanaokusikiliza, maana yake ni audience. Alafu tunazungumzia logos ambayo maana yake ni logic, ambayo maana yake inazungumza ujumbe unaotoa. Kwa hiyo tunazungumza how well are you grounded on what you're saying? Unajuaje, una ufahamu wa kiwango kikubwa kiasi gani katika kile ambacho unakisema. Haya yote yanakuwa yanakusaidia kuwa mzungumzaji mzuri. Kwa hiyo tukizungumza rhetoric triangle, tunazungumzia mzungumzaji mwenyewe as a speaker, tunazungumzia audience, then tunazungumzia message unayoizungumza. Kwa hiyo tumesema kwamba tunazungumzia juu ya ethos, pathos na logos. Kwa hiyo unapojiandaa, unapofanya maandalizi yako ya kuzungumza, ina maana kuna vitu unatakiwa uviangalie ambavyo ni mahusiano katika hizo engo tatu, na tutaangalia kidogo kidogo. Ya kwanza, lazima tuangalie mahusiano yaliyoko kati ya mzungumzaji mwenyewe. Kwa hiyo tunajiuliza huyu mzungumzaji ni nani? Sasa hapa, ili watu wakusikilize, unahitaji vitu vitatu na uvielewe na uvijue namna ya kuvijenga. Cha kwanza, unahitaji kitu kinaitwa credibility. Lazima uwe na jambo au heshima fulani inayokustahilisha wewe kuzungumza hilo jambo. Yaani kama kusema kwamba mtu aliyewahi kushtakiwa kwa rushwa au anajulikana na kula rushwa hawezi kuzungumza kuhusiana na mapambano dhidi ya rushwa. Maana yake amekosa credibility. Anaweza akawa anazungumza vizuri, anaweza akawa na fact nzuri, lakini hana credibility. Ya pili, unatakiwa na kitu kinaitwa authority. Authority ni kwamba una mamlaka ya kukizungumzia hicho kitu. Sasa credibility unapewa na jamii, unapewa na watu wanaokuzunguka. Authority unapewa na mamlaka husika au na institution au na formal structure of the society. Kwamba ukiwa nyumbani unaweza ukawa ni baba, unaweza ukawa huna credibility kwa sababu utunzi familia ufanye nini, lakini ukawa na authority ya kusema nataka kila mtu hapa anarudi saa 2. Watu watakutii kwa sababu una authority, lakini hauna credibility. Kwa hiyo unapokuwa speaker lazima ujue pia kwamba hauhitaji tu credibility, unahitaji kuwa na authority ya kuzungumza. Kwa hiyo unaweza ukawa ni credible kuzungumza ushauri wa kiuchumi kwenye nchi, lakini hauna authority ya mamlaka husika kusikiliza na kutii kitu unachokisema. Ndio maana kuna wakati unaona mtu baada ya kupata credibility kwenye eneo fulani anaenda kutafuta nafasi itakayompa authority. Cha tatu na cha mwisho anachokihitaji kinaitwa character. Character maana yake who you are both in light and in darkness, kwamba wewe ni nani, kwamba tunaweza kukuamini kwa kiwango gani. Character tunazungumza vitu kama truthfulness, tunazungumza vitu kama integrity. Sasa character ni tofauti na love. Love, watu wanakupenda bila sababu, mtu anakupenda kihisia. Character una prove, kwa sababu character ndio inatengeneza kitu kinaitwa trust. So trust is earned. Unapata trust, unapata kutoka kwa mtu kwa sababu ya kufanya jambo fulani. Ndio maana huwezi ukakutana na mtu njiani ukamtrust. Mtu ukikutana naye njiani afa akakwambia naomba nazime simu yako nipige afu nitakurudishia, utashangaa nimekutana naye tu njiani kwa sababu simtrust. Lakini ninayemtrust kama ni rafiki yangu, naweza nikamwachia, nikampa na password, akapiga simu, nikamwachia hata dakika 10 akaitumia. Kwa nini? Nimetengeneza tayari kitu kinaitwa trust au character. So unapokuwa speaker, tunapozungumzia speaker kama ethos, tunazungumzia credibility, tunazungumzia authority, tunazungumzia character. Kama hauna hivi vitu, ni ngumu sana kuwa mzungumzaji mzuri na kuwa speaker mzuri mahali popote pale ambako umewekwa. So important tips, mambo ya msingi ya kuzingatia hapa. Cha kwanza, kwa nini unaongea? Why are you speaking? Kitu hicho unachokizungumza. Cha pili, una professional authority ya kuzungumza, una mamlaka ya kitaaluma ya kuzungumza. Unajua ni rahisi sana kumtii daktari anapokuambia kunywa dawa hii mara 2 au mara 3 kwa siku, tofauti na tu mtu mtaani akwambie kunywa dawa mara 2 au mara 3 kwa siku, kwa sababu yule mwingine ana professional authority. Swali lingine, do you have endorsement from respected individuals? Na mambo tutakuja kuyaangalia baadaye kwenye brand association unapokuwa speaker pia. Je, kuna watu ambao wanaweza kuongeza pengine authority au credibility yako? Kwa sababu sio kila credibility unatakiwa uitafute mwenyewe, sio kila authority unatakiwa uitafute mwenyewe. Hapana, character ndo unatakiwa uitafute mwenyewe. Lakini credibility na authority unaweza ukapewa na mtu. Mimi kuna maeneo ambayo pengine kwa umri wangu sikustahili kwenda kuzungumza na watu, lakini kuna mtu akanichukua, mkurugenzi ananichukua, ananiambia, bwana, sasa naomba uzungumze na viongozi wa kada hii hapa ya serikali. Ukiwaangalia sina authority ya kuzungumza nao, lakini kwa sababu yule aliyenipeleka pale, aliyeniendorse, ana mamlaka juu ya wale, na wale pia wanalazimika kunisikiliza. Kwa natembea kwenye authority yako. Lakini lingine, je, umeresearch juu ya hiyo subject au kitu unachotaka kuzungumza? Na kingine cha muhimu zaidi cha kujiuliza ni kwamba speech yako unataka kuizungumza kwa sababu gani? Kuna sababu mbalimbali za kuzungumza. Unaweza ukazungumza ili kuinform, ni tofauti kabisa na mtu mwingine. Unaweza ukazungumza ili kueducate. Unaweza ukazungumza ili kuinspire. Unaweza ukazungumza kama as a call of action. Unaweza ukazungumza kama idea sharing. Kwa speech yako ni vizuri ujue unapoishare as a speaker unalenga kwenye maeneo gani. So maswali matatu ya msingi ya kujiuliza kwenye eneo la speaker. La kwanza, who you are, wewe ni nani? Kama umesoma kozi yangu Exclusive Mentorship utakuwa tayari umeshajua namna ya kujibu hilo swali. Kama hujasoma hiyo kozi, ningefurahi sana kama ungepata nafasi pia ya kuisoma. Ni kozi ambayo unapata siku 60 na kuwa na kumenta kwenye eneo la Exclusive Mentorship. Watu wengi wakiulizwa wewe ni nani, anataja kazi yake, profession yake. No, it's wrong. Kuna namna ya kujitambulisha. Wewe ni nani? Kwa maana yake lazima ujue namna unavyojitambulisha. Kwa ukiniuliza who are you? No. Who are you? Mimi sio Joel tu. Mimi sio speaker tu. No, no, no. I state my life mission statement. I'm dedicating my life to inspire and motivate people to discover their life purpose, to maximize their potential, and to achieve their goals through my writing, through my speaking, and through my leading. Kwa hiyo hapo nakuwa tayari nimeshaitambulisha. Lakini swala la pili ni kwamba why are you competent to speak on these issues? Lazima ujenge credibility, na ndio utaona tutakapokuwa tunaangalia namna ya kutengeneza zile speech. Kuna eneo lazima ujijengee credibility yako. Kwa nini wewe ni lazima uzungumze haya maneno? Lakini cha tatu, where your authority comes from. Mamlaka yako ya kuzungumza hicho unachozungumza inatoka wapi? Na tutajifunza baadaye namna ya kutengeneza hiyo mamlaka. So, eneo la kwanza ni speaker mwenyewe. Eneo la pili ni kile tunaita logos, ambao ni message. Lazima uconvince audience yako kwamba message unaenda kuzungumza kwanza ni relevant kwao, pili wanahitaji, tatu ni timely, nne iko well researched, na tano it is worth of their time. Hayo mambo lazima uyaconvince kwa audience wako. Mtu yote yule akianza kuona unaongea alafu akagundua unachokiongea akihitaji, ataacha kukusikiliza. Ndio unakuta mtu anakusikiliza, baada ya muda anaendelea na mambo yake, anaendelea kuchat kwa sababu amegundua hiyo message it is not worth their time. Mwingine atatoka kama ana ujasiri, mwingine kama ina lazima aendelee kusikiliza atakusikiliza, lakini hayuko pale. So lazima kwenye message pia ufikirie any possible counter argument. Lazima upredict kama kutakuwa kuna maswali hivi, maeneo gani ambayo yanakuwa controversial sana, ujiandae nayo, na vizuri ni kuya-address mapema kabla hajazungumza. Lakini kama muda huna, unaweza ukaacha akaulizwa, alafu wewe ukaya address. Cha tatu, logical flow of your message, kwamba ujumbe wako lazima uflow kwenye utaratibu mzuri. Kuna kitu tunakitaga funnel approach. Yo, kwenye research wanatumia sana funnel approach. Kwa kama nazungumzia issue kwa mfano, naweza nikazungumzia kwenye level ya juu, nazungumzia global, nazungumzia pengine tatizo la ajira, nazungumzia globally tatizo la ajira likoje. Na kuja Afrika kama continent tatizo la ajira likoje. Na kuja Afrika Mashariki tatizo la ajira likoje. Na kuja Tanzania tatizo la ajira likoje. Alafu naweza nika narrow down pengine kwa wasomi waliomaliza vyuo vikuu, tunaita funnel approach. Na ziko njia mbalimbali ambazo unaweza ukatumia, lakini lazima kuwe na logical flow, mtu aweze kukufuatilia. Unapozungumza ni kama movie, mtu anatakiwa connect tukio la kwanza na tukio la pili mpaka kufika kule la mwisho. Lakini je, kuna any supportive information au evidence ambayo unahitaji? Huu ndio wakati ambao unakusanya quotes. Unaandaa quote gani utaitumia mahali fulani, statistics, takwimu gani utazitumia kwenye point gani. Unapoandaa ujumbe wako lazima uone namna ambavyo unatengeneza vitu. Na cha mwisho ambacho nataka ukielewe ni kwamba unapozungumza kuna key issues unatakiwa uziangalie. Kuna kitu kinaitwa logic, kuna kitu kinaitwa fact na kuna kitu kinaitwa truth. Hivi vitu vyote vina matter kwenye message yako. Logic maana yake ni kitu kinachogusa akili ya mtu na akaona kina make sense, kinaleta mantiki. Alafu fact maana yake takwimu fulani zinazoonyesha uhalisia ili kumuondoa katika hali ya kudoubt. Kwa mfano nikisema watoto chini ya miaka 5 asilimia Tu ndio wanaofariki. Maanake nimeleta fact fulani. Logic yangu ingekuwa ni kwamba vifo vya watoto Tanzania vimepungua. Fact yangu naileta kwa kuleta takwimu, then nakuja kuibuild inakuwa ni truth. Sasa inapokuwa truth, maanake mtu anaiamini bila mashaka yoyote. Hivi ndivyo ambavyo unaandaa message yako, logos yako. Na ya mwisho ni pathos, ambayo ni audience. Kwa kwenye audience pia unapokuwa unajiandaa, kuna vitu unatakiwa uviangalie. Kwanza, what is the appealing emotion to your audience? Kitu gani kina appeal kwenye emotions za audience yako? Na mara nyingi unapoanza ndipo unatakiwa utafute namna ya kuconnect nao. So tunasema watu wanaamini nini kuhusu ujumbe wako? Kwa mfano mimi nafundisha labda mambo ya fedha, kuweka akiba. Watu wanaamini nini kuweka akiba? Watu wengi ukienda kuambia kuweka akiba, cha kwanza watasema kipato chao ni kidogo, hawezi kuweka akiba. Mwingine atasema akiba gani wakati mimi kesho nakufa? Hizo ni belief ambazo mtu anakuwa nazo. Kwa lazima nijue namna ya kucommunicate. Why are you communicating to them? Expectations zao ni nini? Wanatarajia nini? Kwenye training watu tunasema wanatarajia nini, wanatarajia nini, lakini kwenye audience ya kawaida kubwa, wengine unaweza usiwe na muda wa kuuliza maswali, lakini lazima ujue hao watu wanatarajia nini, kwa sababu speech yako au kuzungumza kwako au presentation yako itakuwa ina nguvu sana kama walichokitarajia ndicho walichokipata au umewapa zaidi walichokitarajia. Maana ukiwapa kidogo unapata kitu kinaitwa disappointment. Na baadaye utajifunza namna bora zaidi za kugusa emotions za watu unapokuwa unazungumza ili uconnect nao. Hii ni sehemu ya kwanza ya maandalizi ya namna gani unaweza ukaanza kujiandaa kwa kuangalia yale maeneo matatu ambayo tunazungumzia: ethos, pathos na logos. Tukirudi kwenye topic inayofuata, tutaangalia pia namna gani maeneo matatu yanaunganika. Unahusianishaje kati ya speaker na message, speaker pengine na audience, unahusianaje audience na topic? Tuangalia relationship katika ile rhetoric triangle. See you at the top.